Alright, Godzilla ni msanii ambaye yuko chini ya MJ Records, right?
Kupitia Makochali.
Kupitia Makochali. Lakini bwana, hivi tunasikia kwamba kuna tetesi kwamba eti Godzilla na Makochali, Daxochall hawaelewani.
Yaani machali wote wamemchukua Zizi wakamweka pembeni.
Macha pembeni. Tupe break kidogo.
Anyway, kwa taarifa ambazo nimezipata hivi karibuni ni kwamba Godzilla alienda pale MJ Records akitaka kupewa rekodi yake ambayo imetengenezwa na Daxochall, lakini kwa sababu mpaka sasa hivi haja promote X kwenye level ambazo inahitajika, hajafanya video ya X na video itoke na video itazamwe na ichezwe kwenye vituo tofauti vya television Tanzania, hajaipromote ile ngoma na kuifikisha kwenye level ambazo labda Makochali na Daxochall walikuwa wanataka, wakaona sio lazima au hawana budi kumnyima kumpa ngoma nyingine mpaka ambapo wataweza kukamilisha promotion ya ngoma ambayo ametoa hivi karibuni ya nini, ya X. Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tukasema bana, tuzungumze na Daxochall kuhusu kumtimua bwana Godzilla, msanii mkubwa huyu, MJ Records pale. King Zizi baby, what you talking about?
Kazi zake kwanza hazijasimamishwa zisitoke, au sio? Kwa sababu kazi ya mwisho ambayo alitakiwa aitoe Godzilla ni kazi ambayo nimefanya mimi, na alikuwa kashaomba interview kwa sababu demo ya ile ngoma anayo, ushaelewa. Kwa akawa anamwambia Makochali sasa imalizie mastering sababu ishamixiwa kila kitu, ila kitu ambacho Mako alichomwambia ni kwamba hii ni ngoma kama ya tatu hivi sasa itakuwa ambayo imetoka kwetu haujaifanyia video. Hii ngoma inabidi ifanyiwe video ndio ifanyiwe mastering. Bila hivyo ngoma sasa hivi hatutoi mpaka tujue plan za video zimekaaje. Ushaelewa? Ni hicho tu ambacho alichoambiwa. Akasema basi mimi inabidi nitoe ngoma ya studio nyingine. Chala akamwambia fresh.
Wengine kime kime wanasema bila bai, wait leta mtungi, you know wanna get high. Come on. I get high, I get high, I get high.
Mimi ningemwambia kwamba tu ajipange kwa sababu ngoma kama Kila Wakati ni ngoma kubwa. Ushaelewa? Mimi nimetengeneza beat kubwa, yeye kafanya kitu kikubwa, lakini ukubwa wa ile ngoma umepungua kwa yeye kutofanya video. Ushaelewa? Sasa hatuwezi tukatoa tena project nyingine vile vile, tutakuwa tunarudi nyuma. Ushaelewa? Na watu wanaweka akili zao, wanawekeza, wanafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ajipange tu, ngoma zake wanazifanyia video basi.
Na swala la kusemekana kwamba amekimbizwa hapa yani, na mbwa akafunguliwa bwana, kamata huyo, inakuwaje hii?
Mimi hizo story sijui. Sijui kama alikimbizwa, alifanyaje. Kwanza sisi hatuna hata mbwa. Hamna hata mbwa hapa. Kwa hiyo sijui ni yeye tu mwenyewe kama umezisikia hizo story, watu wanatengeneza stories unajua. Lakini sisi hatuna matatizo naye. Tulichomwambia tu ni kwamba ngoma zake zinabidi zifanyiwe video. Na hata ukiangalia sasa hivi muziki sio audio tu. Unaweza kufanya audio kali lakini kama kichupa hauna mzee, ngoma inapotea.